Unajua bwana, ngoja nikukumbushe jambo moja. Wakati Yusuf anauzwa na ndugu zake, hawakujua kwamba miaka ya baadaye atakuja kuwa msaada mkubwa. Hawakujua Yusufu yule kwenye Biblia. Hawakujua umuhimu wa Yusufu wakati ule akiwa mdogo, mpaka hapo Mungu alipokuja kudhihirisha Yusufu ni nani. Wana Simba popote pale walipo, nikiwepo na mimi mwenyewe, hii ni nafasi ya kumuomba msamaha Barbara Gonzalez. Mimi ni kuombe tu Barbara, popote pale ulipo, utusamee wana Simba. Tena mimi unisamehe kabisa. Mimi sikuwahi kukupinga. Moja kati ya watu ambao walikuwa nakukubali ni mimi, lakini kwa niaba ya wale waliokupinga na hususan ni viongozi wa ndani ya Simba, nasema uwasamee na utusamee sisi mashabiki, kwa sababu baada ya kuondoka kwako hakuna shabiki aliyechukua hatua. Kwa hiyo mimi niombe, hawakuona umuhimu wako, japo baadhi ya viongozi nilizungumza nao na nikawaeleza kwamba kazi kubwa aliyoifanya Barbara Gonzalez ndani ya Simba ilikuwa ni kubwa kiwango cha kwamba hata ulikuwa ukimsikiliza maono yake ya baadaye, alikuwa na maono ya mbali kweli kweli kuhusu Simba. Na nina imani kama Barbara angekaa pale miaka 5, Simba tulikuwa tunachukua kombe, yani ili kombe la klabu bingwa ya Afrika ingelikuwa ni kombe la kawaida kwetu, kwa sababu Barbara ndo alifanya Simba ikawa kucheza robo finali ya klabu bingwa ikawa ni jambo la kawaida. Makundi hayo ni kama tulikuwa tunacheza ligi ya ndondo. Sasa huyu ambaye alifikisha Simba hapo, Simba ikaogopeka. Leo inatajwa katika vilabu vya kushiriki klabu bingwa ya dunia, si kwa sababu ya heshima ya hawa walioko sasa hivi, ni kwa sababu ya heshima ile ambayo ilitengeneza Barbara Gonzalez. Leo tumesahau wana Simba. Simba sasa hivi imekuwa ni papatu papatu. Leo tunashinda, kesho tunashindwa. Tunakwenda uwanjani, pressure iko juu, tukiwaza leo tunashinda au tunashindwa. Hatuna uhakika na matokeo yetu sisi. Ni kwa sababu tumekosa uongozi. Sasa hivi tutabadilisha makocha hata 50. Tutamleta mpaka Mourinho, mpaka Arteta atakuja kuifundisha Simba, lakini Simba itabaki hivi hivi, tia maji tia maji. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake tumeuharibu. Mo anaipenda Simba kutoka moyoni kabisa, toka akiwa mdogo. Enzi hizo yeye na baba yake na familia ni watu ambao wameitumikia Simba kwa moyo wote, lakini naye eti unakuta makundi ndani ya Simba wanampiga vita hata huo uwekezaji anaofanya ndani ya Simba. Tunaleta wachezaji wa gharama kubwa pamoja na makocha wa gharama kubwa, lakini Mo hapati matokeo na bado anaendelea kuipigania Simba, bado hajakata tamaa. Pengine ningekuwa mimi ningeshaamua mengine. Sasa hayo tumeacha. Barbara ndo huyo ameondolewa kwa figisu za kina Haji Manara hawa na kina Try Again na wenzake, wamemfanyia figisu kwa sababu ya kuziba baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viendi sawa sawa. Leo tunamuona Barbara ni mbaya, kapigwa majungu aliyopigwa, Barbara kaondoka, iwe ni kwa kufuata sheria au ni kinyume cha sheria, lakini ameondoka, yupo Simba, amebaki kuwa shabiki na yeye anakaa jukwani kuangalia mpira. Sisi tunafaidika nini sasa hivi? Klabu yetu imebaki ni klabu ambayo haitishi. Kutoka kwenye kutisha inaanza kutishwa sasa hivi. Kwa hiyo Simba sasa hivi inatishwa hata na vilabu vidogo vidogo, kwa sababu hatuna viongozi wenye nguvu wanaoipenda, wenye mapenzi ya dhati. Wameingia pale kutafuta hela tu, wanaenda kutafuta maisha tu, kuboresha biashara zao. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ni wakati mwafaka. Wana Simba popote pale mlipo Tanzania, nisikilize. Tutatoa na sisi kama wanavyompa kocha. Wanavyompa kocha, mwalimu anapopewa klabu anamwambia malengo ya klabu ni haya. Kwa hiyo na sisi wana Simba, mashabiki na wanachama, tutakuwa na sisi na malengo yetu kwa viongozi hao, kwamba malengo yetu kwa viongozi hawa wa Simba, tunataka kucheza fainali ya klabu bingwa, tunataka ubingwa wa ligi, tunataka ubingwa wa Azam. Kama hilo halikufanyika, tutasusa mechi zote za Simba kuziangalia kwenye TV, hata kuingia uwanjani. Nafikiri tukienda kwenye hiyo hatua tutakuwa tumewasaidia kuwaondoa, kwa sababu bila hivyo hawa wataendelea kuwepo pale, wanatuchezea shere tu. Kesho natuondolea kocha, wanaleta huyu, kesho kutwa huyu, kesho huyu. Tulikuwa na kocha Mgunda, Mgunda alikuwa ameshaifundisha timu imeelekea hivi. Boli itembee, kila mtu akawa anakubali. Tumeipiga Nyasa Big Bullet kwao, tukaipiga kwetu, timu ikiwa na Mgunda, tukaqualify makundi ikiwa na Mgunda, wanamuondoa Mgunda, wanatuletea Robertinho. Robertinho amefanya aliyofanya, kafeli, naye anaondoka. Kilichomuondoa Mgunda nini? Kwa sababu ni mweusi. Zote ni siasa tu.
Unamchukua Mgunda unaenda kumpeleka akafundishe wadada na uwezo wake Mgunda. Tunatumia gharama kubwa, mtu ameshatengeneza msingi, tumeamua tumeondoa ule msingi, tumefanya mambo ya hovyo kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba, Simba isipofuzu hatua ya robo finali hapa tulipo, isipofuzu hatua, sio nusu, isipofuzu hatua ya robo finali, tutasusa mechi zote za ligi zote, tutasusa mechi za Mapinduzi, tutasusa mechi zote za kimataifa, na hata kwenye TV hatutaiangalia Simba mpaka hapo uongozi wote wa Simba watakapojitathmini, sio kujitathmini tu, watakapoondoka, kwa sababu naona kila shabiki anakuja anafunika funika. Mimi sitaki kufunika. Nawaambia wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki, tuwaeleze hawa viongozi wetu wa klabu wote kwa ujumla wao kwamba Simba isipofuzu kutoka kwenye makundi kwenda kwenye robo finali, haya mashindano yanayoendelea sasa hivi, mashabiki pamoja na wanachama tutasusa kuangalia mechi za Simba mpaka hapo watakapoondoka wakaja wengine. Na tunamtaka Barbara arudi pale kwenye klabu kwa namna yoyote ile. Mimi sijui ni njia gani zitatumika. Tunataka Barbara arudi pale kwenye timu, tumpe timu aendelee. Kwani mara ngapi bwana, juzi Ali alikuwa na Ahmed Ali alikuwa anaongoza wana Simba kuomba msamaha la kredi kwa sababu alituchezea game nzuri sana mechi ya Wydad na iliyofuata tukaona. Lakini pia tukaangalia beki ambaye tulisema huyu Ndembwe Ndembwe kaonyesha uwezo naye tukamuomba radhi. Kwa hiyo nafikiri mtu anapofanya vizuri na tukampoteza, tunamuomba radhi anarudi. Kwa hiyo na sisi tunamuomba radhi Barbara, na tunataka sasa arudi akachukue nafasi yake. Simba tunataka kuiona Simba ile ya Barbara, tunataka kuiona Simba ile iliyokuwa inatisha, sio Simba hii inayotishwa.